Mpenzi mtazamaji wa Global TV, wanasema kwamba katika dunia hii kuna mitihani kila aina, na mitihani hii huwezi kuikwepa na haichagui kumpata mdogo, mkubwa, mzee wala kijana. Niko hapa na kijana mwenye umri wa miaka 17 tu, lakini ninavyozungumza na wewe, mboni zake zote zimepoteza uwezo wa kuona, na sio muda mrefu, ni miezi kama 4 tu iliyopita, na sababu kubwa ni nzi tu aliingia kwenye mboni ya jicho lake. Basi ungana na mimi Melda Mtema, nyuma ya kamera niko na Simon, twende tukazungumze na kijana na tuelezee nini kilitokea, lakini pia nini ambacho kitatakiwa kufanyika ili aweze kuwa sawa tena. Habari,
Nzuri.
unaitwa nani?
Abushiri Ali.
Nani?
Abushiri Ali.
Abushiri Ali, una miaka mingapi?
17.
Abushiri Ali, hebu naomba ongelezea kidogo tatizo la macho yako, maana naona macho yote yamepata shida na hauoni sasa hivi.
Niliingiwa na mdudu kwenye hili jicho la kushoto. Ndo nikawa naenda hospitali moja.
Mdudu gani mlimuona? Ni mdudu yupi?
Wale mbu wadogo. Nikawa naenda hospitali nikawa napewa dawa. Nikawa napewa dawa ndo akaja kuniambia niende kwenye hospitali moja ya huko Singida. Ndo nikaenda, akasema atanifanyia operation. Ndo wakaja kusema wenyewe hawawezi kufanya operation.
Na wakati alivyoingia aliingia kwenye jicho moja tu.
Ndio.
Ikawaje tena jicho la pili likawa kama hilo lingine?
Walisema hili huku lina vidonda ndo likaambukiza hili huku. Ndo wakasema wenyewe hawawezi kufanya operation. Ndo kakaangu akaja kunichukua akanileta huku Dar. Ndo akanipeleka pale CCBRT nikafanyiwa operation. Ndo ikawa naona kidogo kwa mbali. Ndipo wakasema wenyewe hawajui wanachokifanya, maana wanavyonipa dawa ndo tatizo inaendelea kuongezeka. Ndo tukaja kwenda tena kule Dodoma. Tukapewa dawa, wakasema hili jicho huku limekufa mazima. Ndo tukaja kukaa, tukarudi tena pale CCBRT, akaenda kusema hili jicho haliwezi kuona na hili naye haliwezi kuona. Ndo akaja kunichukua akanipeleka Moshi. Tukaenda kuambiwa ili hapa ndo linawezekana kubadilishiwa mboni, ila ili hapa haliwezi kubadilishiwa mboni.
Na huyo mdudu alivyoingia, aliingia tu kwa dakika moja mkamuona ukamtoa, au alikaa ndani ya jicho au kuweza kumuona?
Aliingia mida ya jioni, mimi nilikuwa naenda kupokea ng'ombe. Ndo mimi nikafanya fanya tu hivi, sikumtoa.
Kwa hiyo akawepo ndani.
Ndio.
Kwa ulivyoenda hospitali wakati kuja kufanyia na operation ndo alikuja akatoa.
Sijui kama walimtoa, lakini hakuonekana tena.
Na ulikuwa unasoma kidato cha ngapi?
Ndio. Cha kwanza.
Kwa hiyo haukuweza kuendelea kusoma tena.
Ndio.
Na KCMC wamesema kwamba wanaweza kukuwekea mboni ya bandia, mboni nyingine, na kwa kiasi ni kiasi gani?
Mboni moja milioni 4.
Na unahitajika kuwekewa mboni zote.
Ili huko haiwezekani. Ndio.
Okay. Naam, tena tukazungumze na kaka wa kijana huyu, yeye ataweza kueleza kidogo kwa ufupi nini ambacho kinatakiwa kifanyike kwa hivi sasa. Kaka, habari?
Salama, habari za kazi.
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Jamali Ali.
Tumemsikiza kidogo dogo alivyokuwa anazungumza, na akasema kwamba mmeenda KCMC na KCMC wakampa matumaini kwamba zitakapoletwa hizo mboni za bandia na kuwekwa kwenye jicho moja ataweza kuona. Kwenye ile ambayo ndio ulikuwa unaongozana naye liko vipi?
Ni kweli tumejaribu kuzunguka huku na kule wakati wa kumhangaikia. Tulianza Msasani akawa amefanyiwa operation lakini haikusaidia. Baadaye tukamchukua tukawa tumepeleka Dodoma. Dodoma akawa amepata pia matibabu hayakusaidia, ndo tukawa tumepewa transfer ya kwenda KCMC Moshi.
Baada ya kwenda KCMC tukawa tukaambiwa kwamba kuna uwezekano wa kubadilishiwa mboni zingine na jicho moja likaweza kuona vizuri, ila jicho la pili kutakuwa kuna wasiwasi, halitoona vizuri. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba msaada wa kuweza kusaidiwa tuweze kupata walau apate mboni moja au zipatikane zote ili tuone kama anaweza kurejea kwenye hali yake ya kawaida. So mpaka sasa tulipo sisi tumejaribu kupambana na mpaka tulipofikia tumeishiwa na hatuna namna tena ya kuweza kumsaidia. Kwa hiyo kilichotufanya tufike hapa ni kuja kuona kama tunaweza kuongea na nyie na Watanzania wote kwa jumla tuweze kupata msaada wowote wa kuweza kumsaidia mdogo wetu Abushiri Ali.
Na mboni wamesema ni kiasi gani moja?
Mboni moja ni shilingi milioni 4 kwa maelezo tuliopewa ya awali. Hatujajua baada ya kufika kutakuwa na ongezeko au kutakuwa tena na punguzo, ila tuliambiwa mboni moja ni shilingi milioni 4.
Na mnahitajika mnunue mboni zote mbili.
Ndio zinahitajika zote mbili.
Basi naomba uweke namba yako ya simu. Nafikiri Watanzania ni watu wema, wana ukarimu na watachangishana, tutachangishana kidogo kidogo, angalau basi tunusuru macho ya Abushiri. Na ninachokiamini, kwa sababu sasa hivi haoni kabisa, lakini naamini kwa maelezo ya daktari na utaalamu wake amesema kwamba jicho moja akiwekwa mboni ya bandia anaweza kuona.
Asante. Namba zangu za simu ni 0686268967. Majina ni Jamali Ali Esia.
Hebu sema tena.
0686268967. Majina ni Jamali Ali Esia.
Okay, haya basi, asante sana.
Okay, asanteni sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.